Shem kama shem.
Shem lake.
Shem kama shem.
Shem lake.
Shem kama shem.
Shem lake. Shem. Shem, nimeumia. Shem. Shem, njoo, nimeumia. Shem, njoo nisaidie. Shem, Shem njoo basi.
Nini tena? Nini shida tena hapa?
Nimeumia Shem.
Unaumiaje na upo ndani na upo kitandani, unaumiaje wewe?
Shem, nimeumia mguu hapa Shem. Nimejigonga hapo.
Wapi?
Hapa Shem. Taratibu Shem. Ehe, hapo hapo. Hapo hapo Shem, taratibu. Taratibu Shem. Shem, taratibu. Naumia.
Shemeji, mimi naona hapo tayari ushakaa sawa. Acha mimi niondoke zangu.
Shem, sasa unaenda wapi na wakati hujanitibu bado?
Kumbe kimebaki nini?
Sasa nimekaa sawa kwa nimenitibu.
Jamani, unataka nikutibu vipi? Hapo nilikuwa nafanya nini?
Shem, nataka uninyoshe mguu.
Shemeji, shemeji unataka unigombanishe na kaka. Nishakuona. Sawa.
Taratibu Shem.
Sawa.
Shem.
Naenda unaniuliza mimi nani wakati kwako hapa?
Sasa hizi kaka.
Salama, vipi hali?
Salama.
Mimi ni kiongozi wa sungusungu na natumaini leo nimekukuta kwa sababu mmekuwa mnakimbia kimbia sana yani nyinyi. Yaani hapa nakuja kila siku siwakuti, kila siku nikija siwakuti. Sasa ni hivi. Leo nimekuja kuchukua ushuru wangu. Hivi dadangu, ngoja kwanza nikuulize swali tu moja la kizushi. Wewe unajisikiaje unavyolala na mume wako ndani? Sisi tunaacha wake zetu, tunakuja tunawalinda nyinyi yani. Tunalinda kabisa mtaa. Wewe unajisikiaje?
Kaka, samahani. Hapa kati mambo yamekuwa mengi sana. Ndio maana unaona hata hatuwapatii pesa zenu.
Sasa sikiza kwa makini nikwambie. Hakikisha leo pesa yangu inapatikana.
Sawa, nimekuelewa.
Sasa masiala bwana. Nyinyi mnalala tu, mnalala ndani mmejiachana na ume zenu, si tunalala nje kama popo.
Sasa hayo yote ya nini kaka?
Hela, nataka hela.
Sawa, baadaye.
Ah, wewe bwana unataka uniletee matatizo ujue wewe.
Sasa na wewe unakuwa kama mtoto. Shem nini na wewe? Sogea.
Mimi naondoka.
Sasa unaondoka unaenda wapi na wakati bado hujanitibu?
Shemeji, mimi naomba niondoke.
Shem, Mungu wangu bado nakuhitaji.
Yaani una nani vipi wakati wewe unajua
Nakuhakikishia hakuna mtu yote anaweza kujua. Niamini juu ya hilo shemeji.
kwamba ndo yeye karudi tena.
Tulia basi. Mimi mwenyewe sijui ni nani.
Ah, mke wa Kopro Sergeant Ruten. Haya, habari za masiku hapa?
Nzuri mume wangu, shikamoo.
Marhaba. Bila shaka panya wangu atakuwa amenasa kwenye mtego eh?
Panya kanasa.
Sawa, mimi nilijua tu, nilijua tu. Maana nilijua kabisa kuna mtu anachovya asali kwenye kibuyu changu. Sasa ngoja. Ah, ni yeye. Ngoja.
Ngoja tu, tutaelewana tu, twende tu taratibu. Ruteni Kido. Sasa sikiliza Ruteni Kido. Kuna mtu alikuwa anachovya asali kwenye kibuyu changu. Unajua kuna watu wanaleta mchezo na wake wa Ruteni bwana. Bana. Yupo ndani, yupo ndani. Sikiliza. Hebu mpitie afande Mpayu hapo. Alafu mpitie na nani? Mpitie na Sergeant Michael. Mje kama watatu hivi. Allah. Ni mdogo sana, mdogo sana. Huyu tunamfanya tunavyotaka sisi bwana. Usije na kikosi kizima bwana. Haya. Yupo. Sawa. Haya, sasa sikia. Sawa sawa, ni yeye. Ilikuwa ninamuhisi tu ni yeye bwana. So umesema anakusumbua.